Pinga. Mimi nimekuja kuambia hawa watu wako busy wanapiga Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kuambia kina Cheruiyot, nimemuona akisimama kule Nandi akiambia Uhuru Kenyatta ati wewe wacha kuongea. Wewe Cheruiyot, wewe ni nani? Cheruiyot, you are useless person, my friend. Wewe you are nobody. Na mimi nataka kuambia hawa watu wa William Kipchirchir Ruto, Uhuru Muigai Kenyatta ako na ruhusa kuongea kama Mkenya. Nyinyi ni nani mnataka kumnyamazisha Uhuru Kenyatta mkisema eti alikuwa rais? Nimesikia akina Cherargei wanasema ati wanaenda kutoa benefit zake za retirement. Kwani wewe Cherargei, Uhuru Kenyatta ni maskini mwenye utaenda utoe alafu aanze kulia? Uhuru Kenyatta ako na pesa ya kutosha, pia retirement atakuwa, my friend. Na mimi nataka kuambia hawa watu wenye wanatusi Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta ni mtoto wetu. Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Uhuru Kenyatta alifanya kazi. Uhuru Kenyatta alihakikisha kwa ya kwamba wamama wanazaa bila malipo. Uhuru Kenyatta alihakikisha kwa ya kwamba hakuna mtoto atakufa hospitalini. Sasa wewe nyinyi mnapiga kelele na William Ruto anaua watoto, anaua mpaka wamama wale wajawazito hospitalini. Saa hii ukienda Mama Lucy, ukienda kama Mbagathi Hospital, ukienda Bungoma Hospital, wamama wametengenezewa jela huko, ati wamekosa kulipa. Watoto wale wamezaliwa pia wametengenezewa jela, ati hao watoto walikuja kibahati mbaya hapa duniani, ati William Ruto hawataki. Wewe unaweza linganisha Uhuru Kenyatta, mtu ambaye ako na akili. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye alikuwa sober, mtu ambaye ako na akili. Ati walikuwa wanamuita mlevi. Uhuru Kenyatta alikuwa anakunywa, lakini ako na akili ya kutosha kuendesha nchi. Huyu pastor, huyu bishop, huyu pope ambaye anasoma Biblia kila siku, ambaye anasema anaenda Kanani kila siku, ni mtu ambaye bure kabisa. Sisi tunashangaa watu wanapiga Uhuru Kenyatta, na sisi tumesema Rigathi Gachagua akiwa hapa, yoyote atakuja kumpiga Uhuru Muigai wa Kenyatta, tutakabiliana na huyo mtu. Watu ambao wanaendesha serikali ya William Ruto ni akili punguani. Tukianza na huko juu, tukienda huko chini, wote ni akili punguani. Kama mtu hata capitation ya shule hakuna. Saa hii watoto wamefukuzwa university zote, watoto wako kwa barabara, alafu mtu anakuja kujilinganisha Uhuru Kenyatta ati Uhuru Kenyatta ni mubaya, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa mamlaka, watoto, hata mtoto wa maskini wa Mukuru Kayaba kule Ruben kule Kibera, huyo mtoto alikuwa anaenda university. Saa hii hakuna mtoto wa maskini anaenda university. Wewe acha nikwambie wewe Cherargei, wewe uko na akili punguani, my friend. Wewe ni mtu shenzi sana wewe. Useless man. Wewe huwezi kuombea Uhuru Kenyatta, my friend. Wewe Uhuru Kenyatta si ndiye amekujengea super highway? Wakati unataka kwenda airport, wewe unapita wapi? Si unapita kwa barabara ya Uhuru Kenyatta? Nionyeshe barabara ambayo imejengwa na William Kipchirchir Ruto. Nyinyi ni wakora. Hakuna serikali ya majambazi kama hii serikali ya William Ruto. Mtu asichezee Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na mkumbuke Rigathi Gachagua ako hapo to protect Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa tumeambia Uhuru Kenyatta hata asiongee saa, akipiga simu anaongea maneno mawili anatuachia. Tunakabiliana na hao watu. Ati nasikia Murkomen anaongea ati sijui Uhuru he, Uhuru B. We Murkomen useless CS. Mtu mwenye bandit iko huko Baringo mahali anatoka, hawezi hata okoa watu wake, ako busy anaambia Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na Fred Matiang'i alikuwa interior, bandit wote walimalizwa, wamefufuka wakati wa William. Hawa bandit ndio wanatumika kuiba ng'ombe, na unajua bandit wanafanya kazi kwa niaba ya Murkomen na kwa niaba ya William Ruto. Hizi ng'ombe zenye wanaibanga wanapelekanga wapi?
Mbona hii bandit imefufuka wakati wa Uhuru, William Samoei Ruto na Murkomen? Kwa nini? Mimi nataka kuambia Rais William Ruto na huyo Murkomen, Nyajararike, msizoee Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru alikuwa na akili kuliko. Saa hii watoto maskini wote wamefungiwa hospitalini ati sababu hawana pesa, ati kama una SHA mtu anakufa mpaka ako kwa laini anakufa sababu yenyu. Wewe sikia William, wewe tunakupangia. Na mimi nilikuambia, mimi kama Dennis Wanjala, bora usiniue, bora usiniue, tunakupangia. Na hiyo kupangia ni kwanga nasikia naambia Uhuru, ati wewe Uhuru, bora usiue watoto wangu, sisi tutakabiliana na wewe. Mimi nataka kukuambia William, wewe bora usiniue mimi Dennis Wanjala, wewe tunaenda kukupangia, na my friend, utajua kwa umbwa ni nje na utajua ujui. Nimeona kuna watu wengine walikuwa kule Mombasa, ati walikuwa sijui ati resolution, sijui resolution, sijui ya agenda, sijui ya nani. Mimi nataka kuambia watu wa ODM, kama kiongozi yenyu yule mzee Oburu hakuwa kwa mkutano, mchunge Oburu, labda amesafirishwa na tujui. Oburu labda ameenda, unajua Oburu saa haonekani mahali. Na hii kitu ilifanyikia Raila Amolo Odinga. Raila tulianza hatumuoni, kufumba na kufumbua ati baba amekufa. Sasa saa hii labda Oburu pia yeye amesafirishwa na tujui. Wewe Oburu tulikukataza mapema. Watu ambao unaungana nao ni wa kusafirisha watu, kuwapeleka mbinguni kama siku zao hazijafika. Na wewe unajua Oburu mzuri sana. Hata ule hospitali hapa Nairobi Hospital alipelekwa mbinguni. Saa hii ndio anasema wanafanya uchunguzi. Oburu utaenda mbinguni. Mimi nakwambia, hata ukiona sister ya Raila Odinga amekataa maneno hii, anaunga Orengo mkono. Sasa nashindwa na Oburu. Akina Gladys Wanga, huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Huyu mama ndiye anataka kuuza ODM. Huyu mama alichukua pesa, ameshindwa vile atatoroka kwa hiyo vitu za Linda Ground. Mimi nataka kuambia Oburu, wewe kama umeanza uonekani, mtuambie mapema ni hospitali gani Oburu wako. Oburu saa hii labda ako kwa ICU na hatujui. Wewe William, wewe unajua kuwa ya kwamba baba alipotea hivi tu. Hatuoni baba, hatuoni baba. Kufumba na kufumbua, mkatuletea breaking news ati baba ameenda. Sasa saa hiyo Oburu tena hakuonekana Mombasa. Wewe William, Oburu ako na watoto. Oburu, lakini hata wewe ukienda hakuna hasara. Juu hakuna kitu ushaipigania. Oburu ashaipigania nini? Mtu mwenye tulikuwa tunalia alienda hasara ikapatikana ni Raila Odinga. Oburu ukienda wewe enda tu, hakuna mtu atalia. Sababu hata wewe ndugu yako amekufa, badala ya kwenda kuchukua ndugu yako unaachia watu wengine kwenda kuchukua. Sasa saa hii unasema ati kifo ya Raila ilikuja ghafla. Wewe Oburu, wewe unajua ni nini iliua baba? Wewe na William Ruto, wewe na Junet, wewe na Gladys Wanga, nyinyi nisiwapate mnakuja hapa kwa Linda Mwananchi. Hapa is a no go zone. Na mimi nataka kuambia huyu Simba Arati ati nilimuona anasema ati Sifuna come home. Anakuja wapi? Huko ni kwao. Sisi tumesema we have vowed to protect the interests of Raila Amolo Odinga. To protect the interests of Raila Odinga is the legacy. Raila Odinga alipigania hii nchi. Raila Odinga alipigania kutengeneza ODM. Sasa saa hii nasikia kuna makateli, majambazi, magaidi wakiongozwa na Gladys Wanga na Simba Arati wakiongozwa na Ali Hassan Joho ati wanataka kumaliza legacy ya Raila Amolo Odinga. Hamtafaulu. Tuko na nyinyi unyo kwa unyo, my friend. Nikimalizia, mimi nataka kusema hivi. Women rep wa Nairobi ni mmoja.
Mimi nataka kuambia wana Nairobi kuwa ya kwamba tuko na women rep ambaye anaitwa Tabitha Mutinda. Huyu ni mama ambaye ako na busara na ako na akili ya kuendesha masuala ya Nairobi. Wamama wengi wameteseka, vijana wengi wameteseka, wazee wameteseka, lakini hatukuwa tumepata mama ambaye anaweza chunga Nairobi. Hata nyinyi mkiwa mzee na bwana wakiwa kwa nyumba, lazima mama achunge boma ndio boma isimame. Na mimi nataka kuambia Tabitha Mutinda atachunga boma hili la Nairobi. Nairobi ikuwe Nairobi ya maana, Nairobi ikuwe Nairobi ya kufanya kazi. So mimi nasihi watu wa Nairobi tumchague Tabitha Mutinda, tumuunge.